Haya yote na mengine mengi utayapata ndani ya Bongo Trendy TV.
Na mama, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Kwema?
Kwema.
Tunauaga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuko kumi la mwisho eh? Kumi la rehma za Mwenyezi Mungu. Ehe. Vitu gani ambavyo wako unavizingatia sana katika ile kumi la mwisho?
Kuswali kama kawaida tunaswali kila siku, lakini pia nasimama usiku wa yale masiku ambayo yanaambiwa ya kusimama kumuomba Mwenyezi Mungu. Lailatul Qadri tarehe 21, 25, masiku ambayo hayajagawiki, 21, 25, 20 na ngapi, 27. Kwa hiyo na mimi Mwenyezi Mungu namuomba, na mimi siku hizo zote niwe miongoni mwa wale wanaoomba Lailatul Qadri, kumuomba Mungu rehma, kumuomba Mungu atupe afya njema, atupe amani katika nchi yetu, atupe watoto wema, familia zetu zikae kwa usalama. Kwa hiyo na mimi ni mmoja wao kama Muislamu.
Wewe ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa katika category za TMA. Kulikuwa kuna romance nyingi sana juu ya bosi ambaye mwanao Zuchu yupo chini ya record label yake kuhusu ile tuzo ya heshima.
Sasa nyie si mmeambiwa msiulize habari ya nani, muulize habari ya Royo nyie tena mambo ya
Leo tu tutachukua pale.
sasa. Zuchu mwenyewe yuko hai, mtafuteni mumuulize.
Okay, sawa. Sema siku moja miongoni mwa watu ambao wanaandaa zile soundtrack katika document ya Royal Tour.
Natamani niwepo na mimi. Natamani na mimi niwepo.
Royal Tour imekuja. Kwa kweli miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatamani siku moja kuona tunatangaza utalii wetu, maana kama nchi za majirani kina Rwanda nini wamepiga tour, wana ile visit Rwanda. Sisi Tanzania tuna Royal Tour. Ulitamani siku moja hizi ndoto tulikuwa nazo ni kuona siku moja tunafikia level hii?
Natamani na mimi vile vile nifike hiyo level unosema. Manake kama uko Rwanda, Burundi, wapi huko nasikia watu wananipenda sana, manake wananipigia masimu sana watu wa huko. Kwa hiyo natamani nikipata na mimi kama nafasi kama hiyo ya kutangaza nchi yetu huko Burundi, wapi Afrika Mashariki, si wapi wapi. Ila pia mimi nimeshakwenda nchi nyingi za nje. Mimi nishasimama kwenye mafestival makubwa, sio hizi nani festival kubwa. Wakati huo niko Zanzibar, kikundi cha taifa, tulikuwa tunawakilisha Tanzania kwa ajili ya kwenye festival kama utamaduni. Kwa uimbaji wangu huu, usinione hivi, nimesha kwenda nchi nyingi sana. Finland huko, Denmark, wapi, Ufaransa, Lisbon, nchi za Kiarabu zote nishakwenda, Marekani, Uingereza, Zimbabwe, Lisbon, kote huko nimewakilisha kuimba kwa ajili ya kuimba huku huku. Kwa hiyo pia nadhani kule pia nimewakilisha Tanzania, kwa sababu tulikuwa tukitangazwa Tanzania, Tanzania, Malawi. Tushaenda kumfanyia kampeni rais wa Malawi wakati ule, Bakili Muluzi. Tanzania tulivuma kule kwa ajili ya kampeni, mpaka rais wetu alialikwa wakati wa kampeni kule kwa ajili ya sisi tulikuwa na Malawi kufanya kampeni ya rais wa Muluzi. Kwa hiyo na sisi wenyewe tunaitangaza nchi yetu, lakini mama kaitangaza kwa ukubwa zaidi, kwa sababu yeye ndo number 1 katika Tanzania. Yeye ni number 1. Yeye ndo mwakilishi wetu mkubwa. Kwa hiyo yeye ametutangaza zaidi. Watu wameona nchi yetu, wameona mandhari za nchi yetu, wameona utamaduni wetu, wameona ukarimu wetu.
Hapa hapa kwa mama. Mama amefanya vitu vingi sana kwa wasanii, wanamuziki na waigizaji. Pia mama ndo ametuletea tuzo, tunakumbuka hili jambo. Tuzungumzie tuzo, sitaki kuongea katika category. Ile swala tu kulileta tuzo kama tuzo kuzileta kwako wewe, kuzirudisha. Hebu niambie, how do you feel kwa mama kuwa proud naye?
Oh, mama amerudisha tuzo, lakini msisahau wizara na waziri alikuweko, nadhani ni wamefanya jitihada ya kurudisha tuzo pia. Mama yeye kama ni rais, kwa sababu kila lolote linalotendeka likiwa zuri likiwa baya, anabeba yeye mzigo kama anavyobeba mama kwenye nyumba. Watoto wakiharibika, mama, watoto ni mama. Kwa hiyo pia na wizara pia imerudisha tuzo. Tunashukuru na Tunashukuru sana kwa sababu tunzo wakati ule ziliondoleshwa kwa sababu ya malalamiko yalikuwa mengi, lakini bado walikuwa hawajapata ufumbuzi. Mama amekuja kuzirudisha pamoja na wizara, tunashukuru.
Kwa Kongo uko nao kama mama na kama mtu ambaye umetembea nchi nyingi sana kuitangaza Tanzania, Lisbon wapi eh? Inakukata kiasi gani mtu ambapo anakuwa anatoa negative comment kukata zile jitihada za serikali kuwaheshimisha wasanii, mtu anatokea tu anasema bana anatoa kasoro batuzo, anatoa kasoro nini, inakukata kiasi gani kama mama?
Kasoro tunzo lazima zitolewe, jambo lako lolote, hata kama we mama uko nyumbani, wakati mwingine unaweza kukosea, lakini wako watu wa kukuambia, lazima ukosolewe, lazima. Kasoro tunzo zipo na watu lazima turekebishe, kwa sababu tunayaona mataifa ya wenzetu na sisi tulivyo. Lakini kurudisha tunzo pia tunashukuru, lakini kasoro tunzo wache watu waseme ili jambo likae vizuri na liwe sawa. Lakini hiyo kusema labda mtu kutokea ponde labda ziara ya mama au nani hiyo nani, watu kama hao lazima hatuwezi kuwaepuka. Kwenye kundi la mamba na kenge wapo. Yeah.
Waendelee tu na mambo yao.
Sisi kwenye siasa tunajua hivyo vitu. Kwa hiyo hao watu wa kuwatizama tu. Kelele za mlango hazimwamshi mwenye nyumba kulala. Yeah. Wapangaje ndio mtatata, lakini mwenye nyumba hazimwamshi kwa sababu ule ni mlango wake. Akiamua atautia nani mafuta nini, atautia kesho. Kwa hiyo hao wasemaji wa pembeni, hata ukikifanya zuri lipi kwa mwanadamu, ujue lazima utatolewa kasoro tu. Mwanadamu hana dogo, hana jema. Yeah.
Sawa, kumalizia album yako lini labda? Kwa album unaweza kutegemea kutoa album?
Mimi unajua si wasanii wa tarabu mkituambia mambo ya album, sisi album tumezianza zamani. Tangu hizi tunaanza tarabu ndio album, sisi tuna album. Na ukitaka ushahidi kwa Muhindi pale kwa Mamu kuna album zetu, kuna album ya mambo iko huku, kuna album ya nini, kuna album ya kila kitu. Kwa hiyo sisi album tunazo tangu zamani.
Tegemea tu kuwashirikisha vijana pia wapi? Kuwapa fursa, wengine wanatamani kufanya kazi na Khadija Kopa.
Mimi nawapa fursa vijana wanaotamani kufanya na mimi.
Harmonize ashaye kupost anatamani kufanya kazi na wewe.
Akitaka aje tu, sina tatizo naye. Kwa hiyo tunamwomba mama aendelee na wizara yetu iendelee, lakini na sisi tulikuwa wasanii wa zamani haki zetu wazisimamie tangu tulivyoanza mpaka leo. Sasa wewe unaweza kuamini mimi niko COSOTA mirabaha, sijawahi kupata mirabaha, nimepata mwaka jana shilingi 300,000 nikatiliwa kwenye account.
Pazuri hapo.
Wewe unaweza kuamini mimi nyimbo zangu ndo zinapigwa mpaka tangu mwaka 1990 nipate shilingi 300,000.
Pazuri hapo.
Mirabaha ya mwaka huu ndio wametoa mirabaha, mimi sijapata hata shilingi. Wewe unaweza kuamini kitu hicho?
Mimi siamini hicho kitu mamangu.
Kuna watu wa Ringtone walikuja hapa, walipokuwa na watu fulani walikuweko pale kina Anthony, tulikuwa tunapata pesa zetu za Ringtone vizuri kwenye ofisi ile ya sijui ndo wanaitwaje wale. Sasa hivi hata walipo ofisi yao hata hatuwajui, walikokwendea hatuwajui. Kwa hiyo haki zetu ina maana, na tulikuwa tuna mikataba, ina maana haki zetu zinapotea. Hati miliki zetu sijui nini na mambo chungu zima. Kwa hiyo tunaomba wizara pia BASATA iangalie na hiyo COSOTA ikae iangalie vizuri. Kama hapana wataalamu wa kuweza kufanya vitu vya kuweza kufanya wasanii wa zamani nao wapate haki zao. Kuna wasanii wa dansa, wa msondo, sijui nani, wana nyimbo nzuri nzuri ambazo sasa hivi watu wanachukua vibwagizo wanatia kwenye nyimbo zao, lakini hawapati haki zao.
Sawa mamangu hapo. Sawa, hapo hapo mamangu. Juzi kulikuwa na ugawaji wa tuzo. Malegend wengi wameonyesha kutokufurahishwa na tuzo hizo, mmoja wapo akiwa ni TID. TID ni mmoja kati ya watu ambao walisema yeye alistahili tuzo, hata heshima ambayo ilienda kwa Diamond Platnumz. Leo wewe hii tunakusikia tena unalalamika yale yale kwamba umefanya muziki kwa muda mrefu sana, lakini tangu umefanya muziki pesa ambayo umeshaipata kwenye muziki kupitia COSOTA ni shilingi 300,000 tu. Unahisi tatizo liko wapi hapo?
Mimi nahisi labda utaalamu hakuna pale. Watu wanachukua mishahara, lakini utaalamu wa kuweza kusimamia hizi kazi, kwa sababu mimi kuna siku niliwauliza watu wa COSOTA kuhusu hiyo mirabaha, nikawauliza hiyo mirabaha kwani ndio kitu gani? Wakati huo sijawahi kupata hata hiyo pesa, maana 300,000 nimepata mwaka jana, mwaka juzi, sijui mwaka jana. Mirabaha ndio nini nawauliza watu, sijui ngapi, mbona sisi wengine hatuijui? Nikaambia mbona sisi wengine nyimbo zetu zinapigwa kwenye nani mabaa nani, ati ananijibu mtu Inabidi uende kwenye baa utizame hapa nyimbo yako imepigwa hivyo. Mimi nizunguke mabaa ya Tanzania ngatiza wacha Uislamu, nipite nikizunguka, oh, ehe, nyimbo yangu hiyo ni kweli.
Na Uislamu huo? Aha. Hapana.
Sasa nahisi utaalamu pia mdogo. Naona watu wetu wa BASATA na COSOTA labda wapate nafasi ya kusomea vile vitu, au watafute wataalamu. Kuna vijana wanakuja sasa hivi kwenye ma IT yao, wakae wafanye hivi vitu ili tusiweze tupate hati zetu miliki, tupate vitu vyetu kwa usawa.
Sawa. Kuna baadhi ya watu wako pembeni hapa wanajaribu kusema kwamba Khadija Kopa analalamika sana kwa sababu mwanae ni msanii bora wa kike this time, anafanya vizuri sana. Watu wengi wanaenda mbali zaidi, wanasema ni msanii bora wa kike kuliko wasanii wote. Hao ni baadhi ya watu ambao wanaongea, lakini hakuwemo kwenye nominees na hakuwemo kabisa kwenye tuzo. Hiyo ndio inaweza ikawa sababu.
Mimi sijalalamikia tunzo. Sijalalamikia tunzo, ila kuna vitu anatakiwa kwenye mambo haya ya tunzo na nini, kwa mimi ninavyohisi kama haviko vizuri. Kwa sababu mimi nakumbuka tunzo zote zinazokuwa zikifanyika hapa tulikuwa hatuendi kujiandikisha kama tunaenda kupiga kura. Hatuendi. Wao kama COSOTA, kama BASATA walitakiwa wajue kwa wasanii hapa Tanzania kuna wasanii wangapi, na wawe wanafuatilia nani katingisha mwaka huu, nani katingisha.
Sure.
Ndio mimi nahisi hata zile tuzo za kili hata kama zilikuwa zinatoka hivyo hivyo, zina mapungufu yake, lakini hicho walikizingatia.
Mapungufu ya sure. Ilikuwa bora sure.
Walikuwa wanatazama nani katika mwaka huu katingisha nyimbo zake. Mimi hakuna mwaka nilikuwa sijaingia kwenye tuzo, nominees zile za tuzo.
Tuzo.
Kukosa ni kitu cha kawaida. Wakati mwingine anaweza kupata, wakati mwingine akosa. Ni kitu cha kawaida. Sababu ile kitu cha kupata tuzo ni risk. Ile ni sasa na risk. Lakini hatukuenda kujiandikisha. Walikuwa tizama na nani na nani na nani fulani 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 fulani, wakisha wanakaa kwenye vikao, wana nani, wanasema hizi 5 bora au hizi 10 bora. Wanaleta majina. Mnapewa taarifa, mnapeleka kama video au mnapeleka kama audio, zinapita kwenye pale kwenye screen. Ndo wanasema jamani, watilieni kura na nani na nani na nani, kaingia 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 kaingia, ndo mwisho anapata mtu tuzo. Lakini safari wamesema tukajiandikishe. Hivyo kweli mimi niache kazi zangu nende nikakae kana kama kwenda kujiandikisha? Ina maana basi mtu hata akiwa hata nyimbo yake haijapigwa kwenye radio, imepigwa kwenye radio mara moja, akaenda akijiandikisha anaweza kuingia.
Yeah, for sure.
Maana kwenye taarabu ameingia mtu mimi hata simjui ndo nani.
Nani wakaingia?
Mimi simjui hata jina lake sikulizingatia. Sasa huyu ni nani? Unaona, kwa hiyo vitu kama hivyo warekebishe, lakini mimi silalamiki tunzo, yeye kwa Zuhura hayupo. Kwa hata sijalalamika kwa Zuhura hayupo.
Sawa mamangu.
Alafu kidogo na allergy. Sisogezee mic sana.
Jamani, msimsogezee mamangu mic kwa mbali. Sawa, mama, mimi nataka kujua kitu kimoja. Pressure ulionayo kuhusu mwanao Zuchu. Ni mmoja kati ya wasanii bora sana, wanafanya vizuri sana, ni vitu ambavyo vinaonekana, hatumsifii bure. Ni mmoja kati ya wasanii wa kike ambao wanaongoza kwa streams na wana rekodi zao pia ambazo hazijawahi kuvunjwa na wasanii wengine wa kike tangu Tanzania imeanza. Wewe kama mama, ni vitu gani labda pengine hasa tunavifanya kwa ajili ya kumprotect Zuchu, kumpa watu wanasema stara kwenye mambo yake, kwenye vitu vyake ambavyo anaongea nini na nini,
Sijafahamu stara ipi yani? Maana ngoniambia stara kujistiri kwa mavazi au stara gani?
stara in general, yani kuanzia uongeaji, maisha yake ya
Maisha yake. Yeye mwenyewe ana akili yake na anajua namna ya kujistiri na anajua yule mtu mzima amesoma dini yule, amesoma mambo ya dunia. Kwa hiyo anachokifanya anakijua. Nice. Lakini anapokosea, kama kakosea, huwa anamwambia hapo umekosea.
Hivi Zuchu huwaga akipata tatizo, labda pengine tuzungumzie swala la maadui sasa. Watu wanasema mti wenye matunda ndio mti ambao direct unakuwa unapigwa mawe. Changamoto ambazo anapitia Zuchu, labda wewe pengine kwa upande wako ushawahi kuzipitia kwenye muziki wako?
Sana Tena yeye hajafika kikomo nilichofika mimi sana. Mimi mbona ni nyingi sana, na yeye anajua changamoto za maadui kwenye mambo ya sanaa ni kubwa sana. Watu unafika kuambua umeua, ufanyaje? Yeye hajafikia kuambua umeua. Mimi nishafika kuambua nimeua.
Nini hiyo?
Mimi wasanii wa tarabu wakifa na pale TOT na ambua nimewaua mie. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida, changamoto nyingi. Mtu akikaa na sauti Jacob kaenda kwa Unguja kaniroga mimi sauti yangu. Ila mimi mwenyewe nikikaa na sauti sio narogwa na nani. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida kwenye sanaa, havikwepeki.
Lakini wewe unahisi kwa nini kila siku Khadija Kopa?
Ndio mtu ukiwa mfanya kazi mzuri, wenzi wanakuwa wakupendi. Usifikirie ukiwa hata kwenye habari, ukiwa mfanyakazi mzuri, hata upo kwenye maofisi yetu, ukiwa mfanyakazi hodari, wenzio wanakuwa hawakupendi. Wanakuwa wanakutafutia visababu vingi. Kwa hiyo ukiwa mfanyakazi mbaya, wenzio wanakupenda sana kwa sababu wanajua wakati wote unaweza ukabwaga manyanga. Kwa hiyo katika maisha hilo kitu kijue. Kwa hiyo mimi hicho hakina mti wenye matunda na unaopopolewa. Huwezi kupopoa mti uliokuwa huna matunda. Wewe unafikiria hapa Tanzania msanii gani anasemwa sana na nyinyi waandishi wa habari, sijui wa udaku, sijui msanii gani anasemwa sana?
Diamond.
Basi kwa hiyo mtu hawezi kusema mtu aliokuwa yuko nani, anasema yule mtu aliokuwa yuko juu. Watu wanatafuta riski, wengine akikusema we mtu atapata kumsikiliza, akikusema we mtu atapata kumwamini labda. Ndio hivyo, ndio maisha yako hivyo.
Bongo Trendy TV.